Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko amewahakikishia wananchi wa kijiji cha Ijinga kilichopo kwenye kisiwa wilayani Magu mkoani Mwanza, kijiji pekee kilichosalia kufikishiwa umeme wilayani humo kitafikiwa na kwamba zaidi ya shilingi milioni 600 imetengwa na mkandarasi yupo eneo la mradi. Amesema hayo wilayani Magu Disemba 23, 2024 wakati akihutubia wananchi katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Magu.
Kwa habari ya umeme ameeleza Mheshimiwa Kiswaga, mna vijiji 82, vijiji 81 vyote vina umeme, kimebaki kijiji kimoja kiko kwenye kisiwa. Na mimi kama waziri nayesimamia sekta, tuna kazi ya kuchukua waya tupitishe ndani ya maji tupeleke kwenye kisiwa, lakini mradi huo ili uweze kukamilika tuliona inaweza kuchukua muda. Kwa kawaida tukasema watu wa Ijinga wale ni Watanzania kama wengine, wanastahili kupata umeme, waanze na umeme wa sola. Nafurahi kuambia tumetenga milioni 600 kwa ajili ya kupeleka sola kwenye vitongoji vile, wakati tunasubiri mchakato wa kupeleka kebo kwenye kisiwa kile ili wale watu waweze kupata umeme. Na mkandarasi yuko site anaitwa Master Vote, na fedha milioni 619 zimetengwa kwa ajili ya kupeleka umeme wa sola kwenye yale maeneo. Ukisema kila maeneo kazi imefanyika. Sasa tuseme nini kwa Mheshimiwa Rais? Tumuombee.
Kazi kubwa imefanyika, umeme sasa 99%, sababu tumebakiza kijiji kimoja tu, vijiji 81 vyote vina umeme, imebaki kijiji kimoja cha Ijinga. Kwa hiyo lakini utaratibu unaandaliwa na REA ili kuhakikisha kwamba na kijiji hicho kinapata umeme. Lakini pia na Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa majiko kama kielelezo, majiko ya gesi, majiko yanayotumia mkaa mdogo kama kielelezo cha kwamba wananchi wanatakiwa watumie nishati mbadala, nishati ndogo ili kuhakikisha kwamba wanalinda mazingira ambayo ni yanaleta athari kubwa sana kwa dunia nzima na nchi na nchini mwetu.
Akizungumzia utekelezaji wa mradi wa kusambaza umeme vijijini, msimamizi wa miradi mkoa wa Mwanza Mhandisi Awesa Rashid amesema REA inatekeleza miradi mbalimbali mkoani humo na kwamba baada ya kukamilisha kusambaza umeme vijijini na sasa ni zamu ya vitongoji.
Tuko hapa katika sherehe za kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na Wakala wa Nishati Vijijini uko mahali hapa kwa ajili ya kuhimiza wananchi kuhusiana na masuala mbalimbali ya umeme. Wakala wa Nishati Vijijini unatekeleza miradi mbalimbali katika mkoa wa Mwanza na wilaya ya Magu specifically. Katika wilaya ya Magu tuna miradi mbalimbali. Tumeshafikisha umeme katika vijiji 81 kati ya vijiji 82 vilivyopo wilaya ya Magu, na sasa ni zamu ya vitongoji. Serikali kupitia wakala inatekeleza mradi wa vitongoji 15 kwa kila jimbo, ikiwepo jimbo la Magu ambako sasa mradi huo unaendelea. Napenda kutoa rai kwa wananchi kuwa tayari kuunganisha umeme kwa sababu gharama ya kuunganisha umeme ni 27,000 tu kupitia miradi ya REA.
Aidha, akizungumzia utekelezaji wa mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia wa mwaka 2024 hadi 2034, mhandisi wa miradi kutoka REA Ramadhani Mganga amesema REA inaendelea kuhamasisha wananchi kutumia bidhaa za nishati safi za kupikia ili kuepukana na adha mbalimbali zinazotokana na matumizi ya nishati zisizo safi.
Kwa majina naitwa Mhandisi Ramadhani Saidi Mganga kutoka Wakala wa Nishati Vijijini. Leo tuko hapa katika mkutano huu wa Mbunge, tuna nia ni kutoa elimu ya nishati safi ya kupikia. Hakika mkoa huu wa Mwanza utanufaika na matumizi ya nishati safi ya kupikia. Serikali imejipanga kupitia Wakala wa Nishati Vijijini, watanufaika kununua mitungi ya gesi ambayo tunaamini mitungi safi ambayo ikitumika vizuri na salama, basi wananchi watakuwa salama. Mitungi hii wananchi watainunua kwa shilingi 20,950 badala ya shilingi 41,900. Mitungi hii itatolewa kwa bei ya ruzuku. Kwa hiyo tunaomba wananchi wajipange, wawe tayari kwa ajili ya ununuzi wa mitungi ya gesi ambayo itauzwa kwa mkoa wa Mwanza wote. Na kama nilivyosema, wilaya ya Magu ni moja ya wilaya ambayo itanufaika na mitungi hii. Kwa hiyo wananchi wajipange kununua mitungi hii ili kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha ya kwamba 80% ya wananchi wote wanatumia nishati safi ya kupikia. Hivyo nipende kutoa rai kwa wananchi wawe tayari, wajitokeze kwa wingi Mtoa huduma wa mkoa huu wa Mwanza atakuwa ni Lake. Kwa hiyo atakuwa yuko tayari kuanza kuuza na sasa ameshaanza utekelezaji wa uuzaji wa mitungi hiyo. Kwa hiyo tunaomba wananchi mjitokeze. Lakini sambamba na hilo, nishati safi ni pana. Tunaanikiza sana matumizi ya nishati ya gesi, lakini zipo nishati nyingine ambazo zinafaa kwa ajili ya usalama wa afya za wananchi. Kwa mfano, yale majiko ya tunasema ya high improved cook stoves, yani majiko banifu ambayo yanatumia mkaa kidogo na kuni kidogo. Nao ni moja ya majiko mazuri ambayo yanafaa, yanalinda afya za wananchi. Hakika watakapoyatumia yatakuwa yanawasaidia kwa kiasi kikubwa. Lakini pia tunapenda kuanikiza matumizi ya nishati safi kwa kutumia yale majiko yanayotumia umeme kidogo. Majiko yale unaweza ukapika kwa kutumia lisali moja. Lisali moja ukatumia uniti moja. Haya ni majiko mazuri, majiko tunaita induction cookers. Tunapenda pia wananchi wayatumie majiko haya kwani ni majiko ambayo yanafaa. REA tunapendekeza matumizi ya majiko haya kwa kuwa ni majiko mazuri na majiko yanayofaa. Kwa hiyo tunasema katika matumizi ya nishati safi, tunasema si gesi peke yake, tutumie majiko haya yote. Induction cookers, majiko ya umeme ambayo yanatumia umeme kidogo, tutumie majiko banifu ambayo yanatumia kuni kidogo na mkaa kidogo kwa ajili ya kupikia. Mama anaweza kutumia jiko hili na afya yake ikabaki kuwa salama. Lakini pia tunaendelea kuanikiza ya kwamba wananchi waendelee kuwa tayari wamuunge Mheshimiwa Rais kuhakikisha ya kwamba tunafikia hatma kama tulivyokubaliana.
Kwa nyakati tofauti, wananchi wamepongeza serikali kupitia REA kwa kuendelea kuwa mstari wa mbele katika suala zima la matumizi ya nishati safi, huku wakiahidi kuunga juhudi za serikali katika matumizi ya nishati safi.
Kwa jina naitwa Sebastian Boniface Sebastian, natokea wilaya ya Magu. Na katika huu mpango mkakati wa serikali walioingiza katika majiko yenye nishati bora, wameturahisishia. Tunashukuru kwanza na tunampongeza kwanza rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa inasimamiwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Maana wameturahisishia kwa sisi wa Tanzania, tulikuwa tunatumia miti na kukata mikaa, lakini kwa saa hizi miti imeisha na uoto asili unazidi kupungua. Lakini tunashukuru serikali yetu kwa kutujali na kutuonesha kwamba ina moyo inatuunga mkono katika wananchi tulivyokuwa tunateseka na kuugua TB, vifua vikuu kwa ajili ya mioshi mbalimbali na miti yenye sumu. Lakini saa hizi serikali ya kutuletea huu mpango wa majiko ya nishati, tunashukuru sana na tunaipongeza sana. Na sisi wananchi wa Magu tutakuwa bega kwa bega kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa majina naitwa Levi Nyama Gindi, ni mkazi wa wilaya Magu. Yaani naunga mkono hili swala la mheshimiwa kutupunguzia swala la kupikia mkaa na swala la kupikia kuni. Sasa hivi tunapikia gesi, yani tunamuunga mkono rais wetu wa Tanzania nani Samia Suluhu. Muhimu ya mtungi ya gesi naona nitakuwa ni mizuri zaidi, kwa sababu inapomaliza gesi unaenda kujaza gesi kuliko kununua kuni na kupikia kuni. Kuni yenyewe inaumiza macho, wazee mama zetu wanaumia macho, wake zetu wanaumia macho. Unaona, lakini hii gesi ni mtu wa kuacha gesi mara moja hadi dakika 5 chakula kimeshaiva. Nyumbani kwangu nimepunguza usumbufu wa kuni, kwa sababu kwa wiki natumia kuni za shilingi 5,000. Lakini kwa sasa nimenunua gesi, naweza kwenda kujaza mtungi wa gesi kwa bei ndogo ya shilingi 29,000. Na nikajikuta nimetumia miezi miwili mitatu. Kwenye familia imesaidia sana, kwa sababu hata kama chakula kuna mgeni amekuja, unataka kupikia chakula haraka na unaondoka haraka. Unatumia muda mchache na mgeni ameshakupata chakula. Hata kama mzee umetoka kazini, ulikuwa chakula umekuta kipo, mama hata saa 8 za usiku unaweza kumhamisha akapika chakula kwa urahisi sana ukapata chakula cha moto.
Kwa jina naitwa Juma Ngwegwe, ni mkazi wa kijiji cha Ng'aya, kata ya Ng'aya, wilayani Magu. Nimshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mpango wa kuwa na matumizi sahihi ya matumizi ya majiko sanifu pamoja na majiko ya gesi pamoja na umeme. Ni kwamba kabla ya pale awali tulikuwa tunatumia kuni kwa ajili ya kupikia pamoja na mkaa, lakini kwa jinsi tunavyoona ulimwengu unavyobadilika kwa ukosefu wa hali ya oxygen, hali ya ukaa, ndio tukaamua kwamba tunamshukuru sana kwa kama hii elimu wataitoa vijijini, kwa sababu vijijini watu wengi hawana elimu. Nimelipenda sana hii elimu ikatolewa vijijini, na ndipo ambako madhara zaidi ya ukataji wa miti yanatokea, na kwamba si elimu ikitolewa jamii ikaelimika, na watu Tutakuwa tumepunguza asilimia kubwa ukataji wa miti pamoja na uharibifu wa mazingira.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.